Vijana wengi haswa kutoka mitaa ya mabanda viungani mwa mji wa Kitale, kaunti ya Transnzoia, wana hamu ya kuwakilisha taifa la Kenya katika mchezo wa kimataifa wa kuteleza kwa viatu vya magurudumu maarufu rollerblade skating, lakini uhaba wa maeneo ya kufanyia mazoezi ni changamoto kwao. Collins Shitiabai alitangamana nao na hii hapa taarifa yake.
Tunakutana na kundi hili la vijana. Bila shaka wengi wao wametembea zaidi ya kilomita 10 kutoka mitaa ya Matisi, Kipsongo na Gatua ili kufika kando ya hospitali ya rufaa ya Kitale kuonyesha mapenzi yao katika mchezo huu wa kuteleza. Ni mchezo ambao umewakutanisha Michael Logose na Gerishom Isanda kwa miaka 5 sasa. Urafiki wao umepelekea wao kuazimia kuwafunza wadogo wao hapa.
Nikapita Aga Khan Walk, nikaona watu wana skate, nikaenda nikawajoin ile ku try trial and error. Baada ya kitu wiki 2 nilikuwa najua.
So nile tulikuwa najitrain sisi wenyewe with no facilities and anything. Tumekazana wenyewe, tukianguka tunaamka hivyo.
Kwa kawaida ili kujifunza mchezo huu inakuchukua kati ya siku 5 hadi 14 kumakinika. Lazima uwe mwangalifu. Hapa kuanguka na kunyanyuka ndio ada, kujua kuteleza ndio lengo.
Haswa wangu mara ya kwanza alipata injuries ni kwa sababu hakukuwa na vitu ambavyo vinastahili kama knee guard, elbow guards, alafu pia helmet.
Walianza wakiwa wawili ila idadi imeongezeka na kufikia 68. Baadhi ya wazazi wanasema japo wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi ili kuhakikisha watoto wao wanatimiza ndoto yao katika mchezo huu, wanahisi manufaa ya watoto wao kuwa hapa.
Mimi mwenyewe kama daktari wa mazoezi ningependa watoto wangu pia wawe physically fit kwa sababu ninawapa advice wagonjwa wangu.
Japo wanakabiliwa na changamoto si haba, baadhi wamefanikiwa kuonyesha weledi wao hadi mashindano ya kitaifa.
Ni participate Mombasa, Nairobi, ni participate so far like 5 competitions.
Wanasema mchezo huu umewasaidia pakubwa kujizuia na maovu mitaani, kwani muda wao wa ziada hutumika hapa.
Hii kitu imechange a lot of boys. Kuna ime employ some boys wenye wamemaliza form 4.
Mazoezi haya ya ujuzi inawapa matumaini na nafasi ya kuwatuma wachezaji katika mashindano ya kitaifa, wakiitaka serikali za kaunti kuwasaidia kujenga uwanja wa kuteleza na kupatikana kwa vifaa kwa urahisi. Japo wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi, hawajakata tamaa katika kukuza talanta yao hii. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Transnzoia.